Nilianza hapa 2017 form 1 mpaka 2010 na 2020 nikamaliza form 4 na nikapata division 1. Kutokuona au kuwa na ulemavu wa aina yote sio kikwazo, kwa sababu tena kwa upande fulani ni advantage ukiwa labda na ulemavu kama mimi mfano nilivyo. Kwa sababu gani? Mimi nasoma katika mazingira aina yote, nikiwa nimesimama, nimekaa, nimelala, kuwe na umeme hamna umeme, mimi nasoma tu. Umeona? Na pia nikiwa darasani mimi nakuwa niko tofauti na wewe unaona, kwa sababu unaona mtu akipita nje, mwalimu akipita nje unamwangalia, lakini mimi nini, niko masikio yangu yote yapo kwa nani? Kwa mzungumzaji wa pale mbele. Kwa hiyo nakuwa active zaidi hata wewe ambao nini uko vizuri. Kwa hiyo in short, kuwa na ulemavu ni kwa upande fulani inaweza kuwa ni fursa pia, lakini simaanishi kwamba nini tuwe na ulemavu, hapana. Ila kwamba hata kama uko mtaani kwenu kuna mlemavu, mshawishi aje hapa. Kwa sababu gani? Hapa ni kiwanda cha nini? Cha maarifa. Ukiangalia mkuu wetu hapa, mnaelewa mwenyewe, mnaelewa wenyewe, si ndio? Kingine pia tunashukuru pia kwa wanafunzi wenzetu kwa ushirikiano, maana mnashirikiana nasi kwa mambo mengi. Mimi ka historia kafupi, mimi la saba sikufaulu, in short tu sikufaulu. Lakini form 1 mpaka form 4 namshukuru Mungu nilikuwa naongoza kuanzia mitihani yote ya ndani mpaka nje, kuanzia form 1 mpaka form 4, na kwa kiasi fulani form 5 nimefanya hivyo, form 6 naamini Mungu atasaidia nitaendelea kufanya nini? Kufanya hivyo. Kwa hiyo basi tunamshukuru Mungu au ninamshukuru Mungu licha ya kufeli darasa saba, ila sikufeli maisha, ila tena ndio kilinipa nini? Mfumo au mazingira mazuri ya kufaulu zaidi. Kwa hivyo hata nyinyi form 4 mfano mnaingia kwenye mtihani sasa hivi, tunaweza tusifaulu wote, ukapata 4 ukapata 3, hiyo ikupe mwanga zaidi wa kufikia pale ambapo umetamani kufika. Kwa sababu gani? Kufeli darasani sio kufeli maisha.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi naitwa Teopista Obedi Mgwe, nipo kidato cha sita HGK, lakini nilisoma olevu hapa, nilikuja kulisiti mwaka 2017 form 3, nikafanya mtihani wangu 2018 nikapata credit, lakini nimerudi. Namshukuru Mungu kwa sababu siku yani nilivyofika hapa kutokana na hamasa ya walimu ambao walinielekeza nikafanya vizuri, nimerudi na ninawashauri wadogo zangu, kwenye maisha kuna changamoto nyingi. Kama mtoto wa kike huko mtaani kuna changamoto. Mimi mara ya kwanza nilifanya mtihani wa kidato cha 4 2015. Nilikutana na changamoto 2016, lakini 2017 nimekuja nimefanya mtihani nikapata credit 2018. Bado nikarudi mtaani nikutana na changamoto za maisha. Kama headmaster hakuacha kunisi kwa sababu amenilea miaka 2 akanirudisha shule. Nimekuja mwaka jana mwezi wa 10, lakini saizi niko kidato cha sita, kidato cha kwanza mpaka cha nne. Naomba mkazane kusoma. Kuna private candidate form 4 zimebaki siku chache. Naomba mkazane kusoma. Msingi wa maisha ni elimu. Hakuna kitu kingine zaidi ya elimu. Utafanya vyote, lakini ukifika kwenye elimu top, hakuna kingine kitakachoendelea. Bwana Yesu asifiwe.